Taifa likiwa linaendelea kuomboleza vifo vya ndugu zetu, baba zetu, bibi zetu, watu maarufu kutoka nchini Tanzania. Yani hapa namzungumzia Bi Ubwa pamoja na Captain Gardner G Habash. Na of course nimeshafanya video mbili kufuatia matukio hayo. Sasa turudi kwenye entertainment, na hapa bwana tutazungumzia issue ya Paula pamoja na Marioo. Of course nimeshashare na nyinyi watu ambao walipendeza sana katika hii event ya Paula pamoja na Marioo, na kuna baadhi ya mastaa wengine walikuwa bado hawajatupostia picha zao nzuri, na baada ya hapo akawa wametupostia picha zao kali sana, ikiwa ni pamoja na Paula mwenyewe pamoja na Marioo. Hizi picha zao zilikuwa bado hazijatoka. Mpiga picha akipiga picha basi mpaka aende akaedit. Zamani ilikuwa anaenda kusafisha, lakini sasa hivi wanaenda kuediti ndio upatiwe picha zako zikiwa nzuri kweli kweli. Sasa hapa tutaangalia mastaa jinsi ambavyo walitokelezea. Bwana, hii kifuani kwa Paula ni gauni ama ni chunusi? Anyway, keki ilikuwa ndo kama hivyo. Last videos nilisahau kuzungumzia keki, lakini keki ilikuwa ni nzuri sana sana sana. So watu wa kwanza katika hii list yangu hapa ni Paula pamoja na Marioo mwenyewe. Kama mnavyoweza kuona bwana, vibe ilikuwa ni kubwa sana, watu walipendeza kweli kweli, watu walitokelezea, watu walitokea ki Nigeria. Kama unavyoona hapo Marioo amekula joho lake moja hatari sana, ambalo joho hilo wanavaga kina Oga. Nadhani mnaelewa eh? Wa Nigeria ndio mambo yao haya, lakini Marioo akawa amelitumia vazi hili na likawa limempendeza sana. Kuna watu wana damu ya nguo wenyewe wanasema hivi, yani akivaa chochote kile kinakubali. Paula naye akawa ametuvalia nguo fulani hivi. Kama mnavyojua Paula waga anatumiaga madesigner kwa ajili ya kumdesignia nguo zake mara nyingi, na this time amedesigniwa nguo yake ya ujauzito kama mnavyoweza kuona hapo, na imemtoa bomba kinoma noma. Auntie Ezekiel ni moja kati ya watu waliopendeza sana sana mno nyie. Huyo auntie mzuri mjue nyie, yaani anazeeka na utamu wake. Kwanza kabisa vazi ambalo alilichagua ama huyu designer ambaye alimdesignia hii, kiukweli apewe maua yake haraka sana. Lakini makeup artist wake pia aliye makeup hapa pia apewe maua yake upesi, kwa sababu amemfanya Auntie Ezekiel kuonekana ni kabinti ka miaka 18 20 fulani hivi, kutokana na the way ambavyo ametokelezea na hii gauni yake. Kama mnavyoweza kuona hapa ni full gauni. Mwanzo tuliweza kupitia na kuona jinsi alivyopendeza, lakini hatukuona katika picha nzuri namna hii, kwa sababu picha zake ndo kama nilivyowaambia zilikuwa bado. So gauni ndio iko namna hiyo, lakini makeup ndio iko namna hii. Let us see nani ame makeup ame mention hapa. Anaitwa Glory. Wacha tupite kwa Glory jamani, mnaweza mkapenda na kazi zake, si eti mnaweza mkazipenda kazi zake. Yes, hivi ndivyo ambavyo anafanya makeup. So kama una event yako si vibaya ukaenda kwa Glory ambaye amemremba pia Auntie Ezekiel na akakufanyia makeup nzuri sana sana sana. Yes, anaonekana ni mzoefu wa muda mrefu huyu na ni professional katika hii kazi yake. Ana makeup watu wa race zote, wazungu, Waswahili. Kwa hiyo hata ukiwa Mwarabu usiogope, kwa sababu ameshazoea ngozi za aina tofauti tofauti. Anyway, huyu ni Auntie Ezekiel na huu ndio ulikuwa muonekano wake. Wale ambao hamna shape sasa hapa inabidi mkae kwa kutulia. Shape la Auntie Ezekiel na nguo aliyovaa we, alafu pale chini kuna inchi 12 ya kiatu. Mimi tu hapa na kilo zangu 60 na bado viatu vya high heels vinanishinda bado. Lakini mama yetu hapa Auntie Ezekiel, dada yetu, manake auntie sasa hivi angeweza kuwa hata bibi kama Kajala, lakini bado yeye alichelewa kuzaa. Alichelewa ama ndo alizaa na wakati sahihi? Inawezekana Kajala ndio aliwahi kuzaa ndio maana amepata mjukuu mapema. So huu ndio ulikuwa muonekano wa Auntie Ezekiel, ni muonekano fulani amazing, kuanzia kwenye nywele mpaka kwenye kiatu, hakuna alikokosea. Of course sometimes mastaa waga wanakoseaga, mnajua lakini sio kwa Auntie Ezekiel this time. Amejua namna ya kupangilia mavazi, makeup, nguo na kila kitu. Tukigeuka kushoto, kulia, juu, chini, tunakutana na muonekano wa bibi sasa. Bibi, bibi, awote, awe. Kajala kama Kajala, K kama K, yeye ndo aliamua kutokelezea hivi na muonekano wa Kinigeria. Of course amependeza sana, na yeye aliamua kuvaa nguo za aina mbili tofauti kama ambavyo Paula na yeye pia aliweza kuvaa nguo za aina mbili tofauti, na kuna vimwamvuli vya urembo hivi. Hiki nadhani ni kama ua tu umeshikilia, kwa sababu Ni cha nini iko kimwamvuli? Ushamba huu jamani. Mimi nimezoea kuona sana kwenye sherehe za Wachina ndio wamekuwa wakibeba hiki kimwamvuli, lakini pia kimeongeza mvuto, au sio? Kimeongeza mvuto katika muonekano wa Kajala, na kama mnavyoona kitambaa kilichoshona hiyo nguo ni expensive bana. Kajala ana hela sana jamani. Anafanya biashara gani huyu mama huyu? Tajiri bosi, hebu tushirikishe bana, unauza nini? Anyway, huu ndio ulikuwa muonekano wa kwanza wa Dakei na shepu lake. Sasa mnajua haya mashepu haya mnadharaugi bure tu. Oh, shepu shepu kitu gani? Kikubwa bahati, lakini mnaona sasa kazi yake. Kazi ya mishepu ni kuhakikisha unapata muonekano mzuri katika mavazi. Yani unapovaa nguo basi shepu linakubusti na kupata muonekano mzuri zaidi. Lakini pia akaja kubadilisha na kuvaa hii nguo yake hapa. Hii ni kwa ajili ya kupari, japo hakubadilisha viatu. Viatu alivaa vile vile, na mimi nimevipenda sana hivi viatu vyake. Mimi ni fani mkubwa sana wa viatu vya maua, na hasa linapokuja suala la sherehe. Na gauni yake bwana nyuma ilikuwa na mkia. Awe, amependeza sana kiukweli K kwenye sherehe ya mtoto wake Paula. Uwoya pia ameshare na sisi picha zake kwa ukaribu na uzuri baada ya sherehe kuweza kuisha. Unajua sherehe inapokuwa inaendelea, picha huwaga zinapostiwa sana na mapaparazi wale ambao wanakupiga picha. Sasa sometimes wanaweza kaposti picha ambayo imetoka vibaya, kwa sababu unapopiga picha lazima kwanza ujiandae, uweke pose na nini, na hapo utapata picha kali sana. Lakini unapokuja kupigwa tu picha out from nowhere inaweza katoka vibaya. Lakini sasa baada ya sherehe kuisha, umependeza zako mwenyewe, ama pengine sherehe ilivyoanza ulipiga picha kama hapa, akiwa anaenda nadhani hapa, unapiga picha and then unasubiri sherehe iishe ili uweze kuziposti, ndio zinatoka vizuri. So hizi picha na videos ambazo wametupostia mastaa baada ya sherehe kuisha ndio picha kali na video kali ambazo zinaonyesha vizuri sana aina ya nguo walizovaa, accessories walizovaa, makeup walizopaka na vitu vingine vingi. Na kwenye hii video kama wewe ni mjanja, najua utatoka na kitu, kwa sababu utaiga baadhi ya styles, utaangalia ni namna gani ambavyo watu waga wanapendeza kwenda kwenye sherehe, na wewe uvae nini ili uonekane expensive, au sio feminine. Wewe unataka kuwa feminine na hata hereni hujui bei yake kweli? Unavaa hereni zako za buku umemaliza. Aha. So hii ndio gauni kubwa ya Uwoya aliyovaa, na kwa sasa hivi Uwoya bana ameshakuwa mtu mzima, unajua mpaka amepatiwa mic kutoa neno pale mbele si kidogo. Yaani ukiona tu ushafikia hatua ya kuanza kupewa mic uende kuzungumza pale mbele, basi ujue tayari wewe age ishaanza kwenda. Pengine sio tu age kwenda, lakini pia busara zako watu wameziona na wame appreciate ama wana appreciate kile ambacho unakifanya. Na siku hizi ni rahisi watu kujua unafanya nini, kwa sababu social media imerahisisha kila kitu. Post yako moja tu inaweza kukutengenezea ama kukuvurugia kila kitu kwenye maisha yako. Inaweza kukuheshimisha ama kukudharaulisha kwa 100% kwenye maisha yako halisi. So tuwe makini sana na posti zetu. Siku hizi mmeona posti za Uwoya nyingi ni mambo ya Mungu, mahubiri, mambo ya ministries na vitu vingine kama hivyo. So huyo ni Uwoya, na huo ndio ulikuwa muonekano wake siku ya baby shower ya Paula. Msanii kutokea katika industry music hapa Bongo, Lina, naye pia ameshare na sisi kigauni chake kwa ukaribu zaidi, na kama mnavyoona huu mshono wamekuwa wakishona sana watoto, na kwa sababu ile pia ni baby shower, kwa hiyo wametokelezea kitoto fulani hivi and wametoka poa sana, mnajua. Hebu angalia kwanza hii gauni, yani imemwaga bila kumwagika, yani imemwaga bila kumwagwa, hatari na nusu. So hapa bwana ni hela mingi sana imelala hapo kwenye kitambaa chenyewe, mashono, urembo na vitu vingine kama hivyo. So Lina alichagua mshono huo simple, lakini pia akachagua rangi ambayo ni exact color ambayo imepangwa kwa ajili ya baby shower. Of course kuna watu waga wanaharibu sana kwenye sherehe za watu. Unaambiwa rangi ni peach, wewe unakuja na blue. Seriously? Lakini Lina alihakikisha anafanya kitu kwa ukamilifu wake, na ka makeup kake sasa kakamfanya kuwa kama mdoli, na ile nywele pale juu ndio kabisa. So Lina ni moja kati ya watu ambao walikuwa na muonekano fulani hivi amazing, yani huishi kutamani kuendelea kumwangalia. Unajua sherehe ni mapambo na watu kupendeza na msosi.
Jux kiukweli ni mimi binafsi nimependa sana outfit yake, yani nimeipenda. Cha kwanza unajua watu hawaelewagi tu, unaweza ukavaa nguo ya kawaida lakini ikiwa safi na imenyooka afu unanukia, yani umemaliza kila kitu. Sasa Jux ni mtu wa fashion, si mnajua eh? Ehe. Sasa yeye akawa ametupia zake hii suti yake fulani hivi ambayo imekaa kivyake vyake, yani hiyo koti hapo juu mimi sijaelewa vizuri, lakini ni kali hatari. Na kitu kingine ambacho kinaongezaga muonekano ama mvuto, unajua kwa nini Jux hapo juu amependeza sana? Accessories, make sure unaweka accessories kwenye mwili wako ili kuongeza nakshi ya kile ambacho umekivaa, kuongeza thamani ya kile ambacho umekivaa. So Jux kala mapete, kala mahereni, kala macheni, masaa ya gharama, miwani, hivyo vitu vyote vinaongeza nakshi ya kile kitu ambacho amekivaa na kumfanya aonekane kuwa mtu bomba zaidi. Bwana, kwa upande wa watoto wa kiume naweza nikasema mtu ambaye amependeza zaidi wa kwanza ni Marioo mwenyewe, lakini Jux anafuatia. Instagram anafahamika kama Official Moki, lakini kwenye Jua Kali anacheza kama Femi ama mpenzi wa Isarito ama Luka, na huu ndio ulikuwa muonekano wake. Na and of course huyu picha zake aliziposti mapema sana, nadhani pia tuliziona mapema sana, si mnakumbuka eh? Mimi nilipita mapema kweli kweli katika page za Instagram za mastaa wetu na kuweza kuona huyu mwanadada bwana. Swala la kupendeza kwanza ni kawaida yake, lakini pia na uzuri unachangia, si mnaelewa eh? Japokuwa uzuri sio asilimia nyingi, lakini huwa unachangia kuongeza muonekano wako, japokuwa usafi ndio kila kitu. So yeye bwana, picha zake ndo kama hizi, kiuno kimechongwa kikachongeka mama, kwa sababu siku hizi mjini kila mtu ana kiuno chembamba. Wewe uogopi? Ni wewe tu ndo umekaa na kiuno kama furushi hapo, lakini kila mtu ana kiuno chembamba. Lakini usiamini kila unachokiona kwenye mitandao. Ukikutana nao mitaani hawa ni kama wewe vile. So hivyo ndivyo ambavyo alitokelezea kwenye sherehe ya Paula, na muonekano wake ulikuwa pambe kweli kweli. Wanasema ukialikwa alikika. Mimi nimependa huyu mgeni mwalikwa jinsi ambavyo alitokelezea poa. Ana muonekano wa dola mingi sana, yani ana muonekano wa kitajiri, na nimependa alivyopangilia mavazi yake, makeup pamoja na nywele, bwana, na kila kitu ambacho anacho. Mimi mwanzo nilidhani ni Madam Simba, nimemfananisha. Yeah. Chuchu Hans of course tayari tulishapita na kuangalia the way ambavyo alikuwa amevalia na muana wake pale kama kawaida, lakini pia Kajala mwenyewe of course ameshakuwa wa kwanza kabisa katika hii video, lakini Lamata pia tumemuona kwenye video nyingine, lakini kwa faida wa ambao hawajapata bahati ya kuona hizo video, wacha nikuoneshe muonekano wa Lamata. Uzuri wa Lamata anajijua sana yuko vipi na avae nguo gani apendeze. Mimi napenda sana hii kitu. So huyo ni Lamata. Nadhani tuishie hapo, japo wapo wengine wengi sana ambao walipendeza na picha zao kalikali, lakini kwa sababu tayari nimeshawaweka katika last post, acha tu tuishie hapa guys, au sio? Sina la ziada mimi, tukutane tena next time. Bye bye.